Goalkeeper bora wa mwaka, the winner, Aishi Manula.
Aishi Salum Manula, golikipa bora wa klabu ya Simba, anatetea tuzo yake kwa msimu wa pili mfululizo, lakini usisahau huu ni msimu wake wa pili akiwa na klabu ya Simba, na hakika amestahili, amecheza karibia mechi zote za ligi ya mabingwa Afrika.
Jamani, tuongeze makofi kwake tafadhali. Aishi, kabla hujashuka, labda tungeweza kusikia neno kutoka kwako na nilikuwa
Zungumziaje ushindani wa namba katika kikosi cha Simba?
Ushindani wa namba ni mkubwa, na hasa mtu ambaye niko naye ni goalkeeper mzoefu, goalkeeper ambaye nilikuwa namuona akicheza na ni goalkeeper ambaye nilikuwa najifunza kutoka kwake na alikuwa ananifundisha of course. Kwa hiyo changamoto ni kubwa, lakini kubwa zaidi linalonipa faraja na huwa najisikia vizuri mara zote na huwa napenda kuwa muwazi mara zote ni the way ambavyo ushirikiano unaendelea kupata. Maana nilikuwa napata ushirikiano tangu nikiwa upcoming player, naendelea kupata ushirikiano na kujifunza na kufunzwa mpaka hapa nilikofikia. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida ulitarajia labda kipindi kile nafundishwa na wao, naelekezwa na wao, lakini sasa hizi kwa sababu tunagombania namba, labda angeniacha niendelee kupotea, angeniacha niendelee kufanya makosa yale ambayo nafanya, lakini bado japo tunakuwa kuna ushindani wa namba, lakini bado napokosea ananiambia na nimekosea. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa.
Kwa sasa hivi unaonaje kiwango cha Munishi?
Yeah. Ukisema kwa sasa hivi unaonaje kiwango cha Munishi, hapa ndakuwa muongo kwa sababu mimi kwangu Munishi ameendelea kuwa bora. Yes. Kwa hiyo ukizungumza nizungumze kiwango cha Munishi. Munishi ameendelea kuwa bora.
Tofauti ya MO Awards zilizopita na hizi hapa unazizungumziaje?
Nadhani tofauti yake kuna categories ambazo zimeongezeka kwenye MO Awards hii ya sasa hivi ambazo msimu uliopita zilikuwa hakuna. Nadhani hiyo ndio tofauti.
Mlifikiria nini wachezaji mpaka kumchagua ERASTO NYONI mchezaji wenu bora?
Ukisema tulifikiria nini, hicho hakuna mtu aliyofikiria kwa sababu tulipiga kula na kula tuliopiga ni kula ya siri. Kila mtu alipiga kula ya siri. Kwa hiyo mi binafsi naweza kusema nakuwa na furaha au nimefurahishwa kwa sababu naona kula yangu haijaenda bure. Kile ambacho nilichokifanya ndio kimeenda kutiki. Kwa hiyo kwangu mimi nikimzungumzia ERASTO ni senior player na ni mchezaji ambaye kwenye timu anakupa kila kitu. Yaani unakuwa naye ndani ya uwanja anakupa kitu na pia nje ya uwanja anakupa kitu. Kwa hiyo kwangu mimi kulangu jenda bure, yani najisifia katika hilo.
Unawaahidi nini mashabiki wa Simba katika msimu ujao?
Of course kitu cha kuahidi kuhusiana na msimu ujao, nadhani zaidi ya kuwaomba waendelee kutusupport kwa sababu sisi shabaha yetu ni kuendelea kufanya vizuri, kuendelea kutetea ubingwa, pia kuendelea kufika mbali kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kikubwa nachoweza kuwaomba ni waendelee kutusupport. Yeah.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia na kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.